Mpenzi wa Kiswahili, karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Leo tunataka tuangalie tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na Timothy Arege, tuweze kushughulikia swali la dondoo. Maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumzaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kuwa mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Yake ninaona imesimama, ni mwele hakika. Laiti ningejua, jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Siku hazigandi wala jana hairudi. Sasa jana imebaki kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mfuriko na msimu wa masika. Swali la kwanza, yaweke maneno haya katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Yona anajisemea, alikuwa sebuleni wakati wa asubuhi baada ya kuandaa staftahi. Na kiini ni kwamba alikuwa anajutia kuishi maisha yake vibaya na akawa anajiuliza kuhusu maradhi ya Sara. Swali la pili, eleza kwa mfano mbinu nne za kimtindo zilizotumika, alama 4. Mbinu za kimtindo. Kuna nidaa. Nidaa ni pale ambapo unapata kuna alama hisi baada ya kauli fulani, na mara nyingi hutumiwa kuonyesha hisia fulani. Kwa mfano, msemaji anasema maskini mke wangu. Kusudi ni kuonyesha hisia ya huruma. Pia anaposema kumbe ilikuwa ukweli, hapa anajaribu kuonyesha amebainikiwa, anashangaa. Pia kuna tashhisi. Hii ni mbinu ambapo viumbe visivyo na uhai hupewa sifa ya kibinadamu. Kwa mfano, ugonjwa umepewa sifa ya kibinadamu tunapoambiwa ugonjwa umemla. Haya, pia kuna utohozi. Neno silesi limeswahilishwa kutokana na neno la Kimombo slice. Alafu kuna tashbihi. Tashbihi ni kule kufananisha kitu na kingine au mtu na mwingine. Na mara nyingi tunatumia maneno kama mfano wa, mithili ya, kama, ja na kadhalika. Hivyo tunaona kwamba pale anaposema sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Hapo baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika ni tashbihi. Kisha kuna mbinu rejeshi. Msemaji anakumbuka yale yaliyokuwa yakitendeka zamani, na hivyo basi tunaona anajutia maisha yake ya awali, inakuwa ni kisengere nyuma. Da, ni maudhui gani yanayojitokeza katika dondoo hili? Alama 4. Baadhi ya maudhui yanayojitokeza ni kama ugonjwa au maradhi. Pale ambapo tutaambiwa kwamba msemaji anamaka kuwa mke wake alikuwa mgonjwa, na ugonjwa huo haukumsaza mwaka baada ya mwingine. Kuna ugonjwa pale. Pia kuna majuto, laiti ningejua. Pia inaonyesha kwamba anajutia yale aliyokuwa akiyatenda. Anaposema laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Alafu pia kuna asasi ya ndoa. Kutajwa kwa neno mke, anaposema maskini mke wangu, kuna dokeza na kusawiri asasi ya ndoa. Na pia pale anaposema awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Unaona kwamba haya ndio hufanyika hata katika ndoa. Unapata kwamba unaweza kuwa una shida au taabu fulani, lakini unachukuliwa ni kama unatiliwa shaka. Alafu pia kuna Mabadiliko yanayojitokeza pale ambapo tunaona anaposema sasa siku hazigandi wala jana haitarudi, ni hivyo imeenda. Alafu maudhui mengine yanayojitokeza ni majuto, na nishasema hayo. Swali la mwisho, onyesha sifa za mzungumzaji zinazodhihirisha kuwa silesi zao hawakuzila kwa furaha. Onyesha sifa za mzungumzaji zinazodhihirisha kuwa silesi zao hawakuzila kwa furaha. Nataka sifa za Yona ambaye ni mzungumzaji. Mwanzo tunamuona ni mlevi. Anapozidiwa na mawazo kuhusu lile suala la watoto, hajapata mtoto wa kiume, anashinikizwa na kina Luka na kadhalika, anamalizia kuzama ulevini na tunaona hatima yake ni kupoteza kazi. Hata Sara anatuambia kwamba sasa ikawa haitwi mwalimu tena bali ni mlevi wa Sara. Alafu pia ni katili. Ukatili wake unabainika pale anapomkaripia na kumchapa mkewe kichapo cha mbwa kiasi cha kumsababishia Sara maradhi. Na hili hata limeweza kufanya hata mtu kama Asna achukizwe tu na ndoa, kwa sababu hakushawishiwa wala kuridhika na maisha yale. Alafu pia ni mwepesi wa kushawishika. Naona anashinikizwa na wanaume wa kijiji kuhusu majukumu ya wanaume na hivyo kuacha kumsaidia mkewe kazi za nyumbani kama mapishi iliyokuwa ada yake. Kumbuka kitambo Sara anasema kwamba alikuwa akiwasaidia. Naam, ukurasa 66 ambapo tunaambiwa yeye ndiye ajuae mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini, ndiye aliyehudhuria vikao vyote. Si kwamba hafanyi kitu. Hivyo babake Neema ambaye ni Yona alikuwa anafanya kazi inapobidi au anapojisikia, sio ile ameshinikiza ameambiwa do this do that. Yeye mwenyewe anajiambia anaweza kufanya hata kama ni kuingia jikoni. Alafu tunaona pia ana sifa ya ubishi. Alikuwa analalamika na kugombana hivi kwamba Neema anatilia shaka ikiwa Yona aliwathamini. Pia ukiangalia tamthilia inapoanza, sikiza venye Yona anasema, Sara, bado ungali pale pale, nyumba hii haifuki walau moshi, hata kama chakula ni taabu kwako. Ule anauliza maswali mengi ambalo linadhihirisha kwamba kunatokea migogoro na kuzua rapsha na migogoro. Kumbuka tu hata anavyoendelea anamwambia Sara, oh, Neema hajafanya chochote. Jamani, mtoto amejaribu. Sara anaposema hivyo anamuuliza, hivyo ndio unataka kunichonganisha na wanangu? Hivyo tunaona sifa hiyo ilikuwa inafanya kwamba hawakuzila silesi za maisha vizuri, kwa wana migogoro hapa na kule. Hadi wakati mwingine, natumai umeweza kujifunza. Nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Please usisahau kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.